Kuna makosa matatu ambayo wazazi, walezi na wasimamizi wa watoto huyafanya kipindi ambapo wanajaribu kuwatoa watoto kwenye changamoto mbalimbali za ukuaji ambazo wamekutana nazo. Aidha mtoto ana changamoto ya kitabia, aidha mtoto ana changamoto ya kisaikolojia, mtoto ana changamoto za kielimu, kusoma, kuandika au hafanyi vizuri shuleni kwenye masomo yake. Sasa kuna makosa matatu ambayo wazazi huyafanya, walezi huyafanya na wasimamizi wa watoto huyafanya. Kosa la kwanza ni kuruka hatua ya assessment. Assessment ndio moyo wa kutatua changamoto yoyote ile alionayo mtoto. Aidha mtoto amechelewa kuzungumza, au mtoto ana shida ya kusoma, au mtoto ana shida kwenye masomo yake. Mzizi wa kutatua changamoto yoyote ile ya mtoto ni assessment. Assessment inatoa mwongozo, changamoto ni nini, ni kubwa kiasi gani, na itakupa mwongozo wa nini ufanye ili kuweza kutatua changamoto husika ambayo umeigundua baada ya kufanya assessment. Sasa kumpeleka mtoto moja kwa moja kwenye utatuzi wa tatizo ni sawa umempeleka mtoto kwa hospitali, umemuingiza moja kwa moja kwa mtu wa pharmacy kuhakikisha anapewa madawa bila kujua anachoumwa. Sasa ni muhimu sana uanzie mwanzo kujua changamoto ya mtoto ni nini kabla ya kumuingiza kupewa tiba au kabla ya kumuingiza kwenye suluhu. Ni lazima ufanye assessment. Assessment ni moyo wa utatuzi wa changamoto yoyote ile ambayo mtoto wako anapitia. Kosa la pili ambalo tunalifanya ni kuanzia juu sana kutatua changamoto ya mtoto. Unakuta mtoto ana changamoto kwenye kusoma au ana changamoto kwenye hesabu. Tunaanzia juu sana kiasi kwamba ni ngumu kumfanya mtoto aweze kucatch up kirahisi. Tunapoanzia juu sana, tunafanya mambo mawili yawe magumu kwa mtoto. Cha kwanza, ni ngumu kuanzia sehemu ambazo ni ngumu. Cha pili, mtoto anaua confidence yake. Tunaua confidence ya mtoto kwa sababu gani? Tunaanzia sehemu ambayo haimpi hamasa, haimuonyeshi kuweza. Confidence ya mtoto inajengwa anapoona kwamba kuna kitu anaweza, kuna sehemu anaweza kwa kuanzia. Kwa hiyo tunapoanzia chini kwenda juu ni rahisi sana mtoto kucatch up kirahisi kuliko tunavyoanzia naye juu juu sana kuliko uwezo wake. Kosa la tatu ambalo tunalifanya ni kukosa subira. Wazazi, walezi na wasimamizi wa watoto kukosa subira kumefanya watoto wengi sana washindwe kusaidiwa kwenye changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kusaidika kabisa. Kwa nini? Mzazi anaanza kitu leo, akiona matokeo kesho hajapata, kesho kutwa anaacha, wakati mtoto alikuwa na nafasi nzuri sana ya kusaidiwa. Kilichofanya mtoto ashindwe kusaidiwa sio uwezo wa mtoto, ni subira ya mzazi kuona hatua za mtoto zinavyoenda mbele. Watoto wengine wanaenda haraka, watoto wengine hawaendi haraka. Kikubwa ambacho mimi napenda ni kushauri mzazi, hakikisha umejiridhisha na mtu anayemsaidia mtoto wako, hakikisha umejiridhisha na mbinu unazozitumia kumsaidia mtoto wako, na pima hatua zinazochukuliwa na mtoto, hata kama ni hatua kidogo kidogo. Sherekea, mpe pongezi mtoto, jipongeze na wewe kuendelea kutoa sapoti kwa mtoto wako. Usitegemee mambo makubwa sana kwa mtoto mwenye changamoto kama ambavyo unategemea kwa mtoto ambaye hana changamoto yoyote. Karibu sana, naitwa Justine Kakoko.